Naitwa Charo M. Tangai, chairman wa BOM, Board of Management ya shule hii Ziwa La Ng'ombe. Visa ambavyo vinatokea hapa vya watoto wetu kugongwa na magari ni kwa sababu hakuna vile vifaa ambavyo vya kuonyesha ishara pale barabarani kwamba mtoto kama anapita gari isimame, na hakuna bampu zile za nzito za kwamba watoto wakipita pale gari inaweza kusimama kidogo na wapite. Saa hii magari yamekuwa mengi sana, na wakati mwingine kila mtu anagafulika kupita mbio badala ya kuangalia wanadamu wale wanaopita pale ni watu wanapita mbio. Sasa jana, kisa cha jana kimenikasirisha sana, manake mama walimu wawili pamoja na watoto wao waliingizwa ndani ya lori wakakanyagwa, lakini haikuwa mbaya sana, lakini ilikuwa ni mbaya maanake sisi wenyewe tulikuwa tunalia shule nzima baada ya kupata hiyo habari. Kwa hivyo tunahitaji kulingana na serikali iweke bumps za kutosha na kuwe na utaratibu makini wa hii shule yetu. Tunajua siku zijazo barabara itatengenezwa na tutakuwa na ile passover ya juu, lakini kwa wakati huu shida yetu kubwa ni pale barabarani tunalilia, magari yamekuwa mengi na yanapita mbio na hakuna mtu yote security kwamba analinda hawa watoto wetu. Kwa hivyo tunaomba pitia kwa serikali tujengewe bumps za haraka ziwezekanazo, tena zile kubwa, ya kwamba watoto kama wanapita gari iwe na heshima kulingana na ile bump ambayo iko pale, wapite vizuri na wawe maisha yao yatakuwa vizuri.
Naitwa Bebi Kasimu. Tumehuzunishwa na kisa cha jana. Tuwaomba wenye magari wawe na uangalifu, wakija wakifikia pale kuna kuwekwe kivuko cha watoto wa shule kupita, na magari yapunguzwe spidi, hasa wenye matatu. Kisa cha jana ni mwenye matatu ndio alisababisha. Watu walikuwa washapita, lakini matatu ziko na spidi. Twawaomba watumizi wa barabara wawe na uangalifu kwa watoto na si wenyewe.
Naitwa Mohammed Duba, mimi ni mwaniaji ya kiti cha MCA hapa. Kweli hapa Ziwa La Ng'ombe kuna changamoto chungu nzima, manake tumekuwa na ajali kila mara hapa sports stage hapa. Ukiangalia hapa tuko na watoto wetu bado ni wadogo na wanakuwa wanavuka barabara kila wakati. Lakini sasa tunashangaa hawa viongozi wako wapi? Manake inasemekana kuwa usipoziba ufa utafanya nini? Utajenga ukuta. Tunaomba kwa idara husika wajitokeza kwa haraka sana, manake hapa tuko na familia nyingi, kuna watoto wengi sana wao kwa hatari sana wakitumia kivuko hichi cha sports. Tunaomba kama inawezekana serikali ama idara husika waje kwa haraka sana watengeze hizo, kama ni bumps, kama ni zebra crossing, kama ni zile ma signboard zile, tupate usaidizi haraka, manake tuelekea kwa hatari hivi sasa. Mara nyingi unapata kuwa zile gari ambazo zinafanya ajali kama hizo kwa haraka haraka huwa zinahepa, lakini kama jana walimu wawili waligongwa na wakanusurika kifo, maanake ilikuwa hatari sana. Ilikuwa ni lori imetoka huko imekosa breki, imekuja hiyo hiyo ikagonga walimu wetu, na mpaka saa hizi wako Makadara wanauguza majeraha.
Tunaomba serikali ituwekee bounce na ituangalie wafanyikazi ambao watakuwa pia wana control watoto ambao watawaangalia kwa kuwavukisha, ili watoto wetu wawe kwa hali bora na waangaliwe vizuri.
Tunaomba serikali itusaidie iweke bumps hapa na pamoja na zebra cross iwe hapa kwa ajili ya watoto kuvuka, hata pia watu wazima, sio wenyewe tukivuka pia tuko na wasiwasi. Watu wa matatu wako wengi sana, matatu hazipelekwi vizuri. So tunaomba serikali ifanye uangalifu, tusaidie kwa huu wakati huu na watoto wetu.